Dakika 90 za kivumbi na jasho zimetamatika katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine hapa mkoani Mbeya. Wenyeji Mbeya City licha ya kutangulia magoli matatu, lakini baadaye wakarejeshewa yote matatu na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia jukwaa la mashabiki wa kikosi cha Mbeya City. Ni kama hawaamini kilichotokea baada ya uongozi wa takriban magoli 3-1, lakini mwisho wa siku hali ikawa tofauti na Young Africa kusawazisha magoli yote matatu na mchezo kutamatika kwa sare ya magoli 3-3. Championi wa kandanda wa ligi ya Tanzania bara amefanya comeback na kutamatisha mchezo huo kwa sare ya magoli 3-3 kutoka hapa katika uwanja wa CCM Sokoine mkoani Mbeya. Dakika 90 zimekwisha kutamatika. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mashabiki wakiwa wanatoka, kama ambavyo unashuhudia wale wa Mbeya City hawaamini nini ambacho kinatokea baada ya kile ambacho kimetokea. Uongozi wa furaha dakika takriban 45 za kipindi cha kwanza, lakini pia dakika kadhaa za kipindi cha pili zimeshindwa kutosha kuwafanya kuondoka na furaha, ukizingatia na kwamba wao wanatafuta alama za kuweza kuwarejesha ama kuwasalia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa msimu ujao. Uongozi wa magoli matatu wameshindwa kufanya kile ambacho kimewawezesha, na hivi ndivyo ambavyo wanaondoka wakiwa vichwa chini, hawaamini kilichotokea, bado hawajui watoke ama wabaki, kwa sababu hawaamini kilichotokea. Young Africans wamefanikiwa kusawazisha magoli yote matatu katika dakika ambazo wenyewe hawakutaraji kama ingetokea kama ilivyotokea. Karibu weze kushuhudia namna ambavyo hali ilivyo kutokea kwenye jukwaa la mashabiki wa Mbeya City wakiwa wanatoka mmoja baada ya mwingine wakiwa hawaamini kile kilichotokea kutokana na namna ambavyo mchezo umetamatika kwa sare ya magoli 3-3, kila mmoja akiwa na hamaki. Pengine inawezekana hata wale wa wananchi Young Africa wakiwa hawaamini kwamba pengine uongozi wa magoli matatu ungewafanya kikosi chao kiweze kusawazisha magoli hayo na kutamatisha mchezo huo kwa magoli 3-3, lakini ndivyo ilivyo na ndivyo ambavyo inatokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Hatimaye mchezo umetamatika na Young Africans wamechukua alama moja katika mchezo huu nambari 226, mchezo wa raundi ya 29 kwao Young Africans wakiwa wanasaliwa sasa na mchezo mmoja sambamba na timu nyingine zote ambazo zinasaliwa na mchezo mwingine, lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia. Lakini licha ya kushuhudia jukwaa la mashabiki wa Mbeya City, tunashuhudia sasa namna ambavyo mashabiki na watazamaji wa soka katika uwanja wa CCM Sokoine hapa wakiwa tayari wamekwisha kutamatisha kushuhudia mchezo wa mbilinge mbilinge za ligi kuu ya NBC Tanzania bara katika mchezo huu uliokuwa unapigwa hivi leo katika dimba hili la CCM Sokoine. Sasa kurejea nyumbani baada ya tayari kile ambacho wamekishuhudia, akiwa wengine inawezekana wasiamini kile ambacho kimetokea, lakini hivi ndivyo ambavyo imetokea, kwa sababu kwenye football, kwenye mchezo wa mpira wa miguu, soka, kandanda, kabumbu, ndivyo ambavyo huwa inatokea, na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mashabiki wakiwa wanatoka sasa baada ya kile ambacho kimetokea kutoka hapa mkoani Mbeya, namna ambavyo unatazama mashabiki wakiwa wengine hawaamini pengine kuona kile ambacho kingetokea, lakini hivi ndivyo ambavyo imetamatika. Dakika 90 zimetamatika na namna ambavyo mashabiki wanaendelea kupata kile ambacho wenyewe wanaona kwao itakuwa nzuri, lakini kwa pengine kwa Young Africans inaweza kuwa nzuri zaidi kuliko kwa Mbeya City, kwa sababu wao nafasi waliopo na alama moja ni kama bado inawafanya waendelee kuwa na wakati mgumu mkiani mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, wakati wao Young Africans tayari wamekwisha kuwa machampioni wa ligi ya kandanda Tanzania bara. Kwa hivyo inawezekana alama moja waliopata hivi leo, kwa sababu haipunguzi chochote zaidi ya kuongeza kile kilichokuwepo katika msimamo, basi inawafanya walau waone namna ambavyo shughuli imekwisha na wanafurahia kile ambacho amekipata, kwa sababu tayari yeye ni championi na anapata namna hiyo. Mchezo ambao ulitawaliwa na vurugu za hapa na pale katika dakika kadhaa zilizozalimu kupatikana kwa kadi mbili nyekundu, moja kutokea kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans akikabidhiwa nyota wao wa upande wa kulia, kwa maana ya kwamba winga wao Jesus Ducapel Moloko, lakini pia mchezaji mmoja wa kikosi cha Mbeya City naye pia akikabiliwa ama akipata kadi hiyo ya njano kutokana na mchezo usio wa kiungwana ambao walifanyiana. Lakini hivi ndivyo hali ilivyotokea baada ya kile ambacho kimetokea. MEIDAH, vipi mwanangu?
Amazing sana.
Gari ukuamini kabisa
Kizazi sana. This is Yanga. This is Yanga. This is Yanga.
bana, kivumbi na jasho kweli kweli.
Yaani kweli unajua kwenye mpira kuna matokeo matatu. Walitangulia na sisi pia tukarudisha na mpaka tukashinda. Lakini pia niko na miamba hapa. Unajua ukisha kuja Mbeya sasa kuna watu ambao unaenda nao. Beni Msima sauti.
Bana vipi?
Beni Masauti hapa.
Shwari kama kawaida.
Shwari kabisa mwanangu. Najisikia raha haijawahi kutokea.
Huyu naye
Mwashinga JR.
Mwashinga
Kama kawaida, mambo mazuri.
Mwashinga JR hapa fresh mwanangu. Shosho.
Oya, vipi mwanangu?
Mwana Yanga, mwana Yanga hapa fresh kabisa.
Fresh? Una enjoy?
Uhakika babu.
Tuambie mwanangu namna ambavyo umefurahia ushindi huu uliopatikana hivi leo.
E bana, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata. Tumecheza mpira wa plani, tumeweza kupata sare. Ni nzuri kwa sababu tumetoka kwenye mchezo mgumu, lakini mwisho wa siku tumekuja kupata sare. Ni katika harakati za kumaliza ligi na naamini inshallah tutamaliza ligi salama na kila kitu kitakwenda fresh inshallah.
Bana Masauti, tuambie namna ambavyo ninyi mlitarajia magoli matatu yaingie kwenye lango lenu leo.
Eh bwana, nikwambie kitu. Nabi inatakiwa mbinguni akakalia kiti cha kijani.
Kwa nini?
Kwa sababu nina sababu zangu. Na tulia, msikilize, mtulie.
Tuendelee.
Asante sana. Nikwambie kitu. Nabi akakalia kiti cha kijani kwa sababu cha kwanza Mbeya ni jiji ambalo ni la kijani, umeshuhudia wewe mwenyewe. Watu mpaka kwenye miti wamekaa kule, umeona? Lakini pia Nabi ametupa kombe la shirikisho. Lile kombe ukiliangalia vizuri lina rangi ya kijani. Tukipita Mbeya kila mtaa imejaa rangi ya kijani. Tunachukulia kombe Mbeya hapa, tunaenda Dar es Salaam pale. Pale Dar es Salaam unafahamu mwenyewe Terminal 3 ina rangi ya kijani. Kwa hiyo nataka mwanzo mwisho ni kijani kijani.
Mwendo wa kijani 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 kama
Na hii hapa, hii hapa, hii hapa. Hata kwenye jezi, hata hii hapa umeiona? Asante sana.
Kwa hiyo nyie leo imekuwaje mpaka kikosi kinaruhusu magoli matatu Yanga Afrika?
Kwanza watu wanatakiwa wajue kwamba malengo ya ligi kuu tushakamilisha. Sasa hivi tunakamilisha ratiba. Alafu pia mbele yetu tuna mchezo mgumu wa Azam kule Tanga, finali ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo ni muda wa kuwapa nafasi wale wachezaji ambao walikuwa wachezi ili sasa hivi wapate nafasi waweze kucheza na kuprove. Alafu pia ukiangalia tunakwenda katika msimu mwishoni mwa msimu, kuna wachezaji ambao wanatakiwa wapate nafasi ili waweze kuprove, ambao watashindwa kuperform, mwisho wa siku tunaweza tukaachana nao mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo matokeo ya leo hakuna mtu aliyeshangaa na wala hayana effect kwenye klabu yetu. Kwa hiyo sisi kama Yanga tumeyapokea matokeo vizuri na mchezo wa Prison inshallah tutamaliza vizuri, mwisho wa siku tutakwenda Tanga kule kuchukua kombe inshallah.
Bana MEIDAH, tuseme kwamba Young Africans mna kikosi ambacho wachezaji wanaohesabika. Maana leo walioanza kama ikawa hohe hahe hivi mtihani kidogo.
Sio haya, hata nyumbani saa nyingine na watoto wengine ambao wanajitambua, wengine hawajitambui. Lakini ambaye hajitambui pia anaonyesha. Si ushanielewa? Yanga sasa hivi hata tuseme tumwanzishe Cesar Limo ataonyesha. This is Yanga brother. Leo nimefurahi sana kuonana na mwanangu kwanza hapa Mwashinga, MC Beni Masauti, Ayoma TV kwa Mbeya, hao ndugu zangu wanaopiga mwingi mno mpaka wanamwagika.
Sasa
Asanteni sana Mbeya, asante sana Ayoma TV. Bosi wa Ayoma unaopiga mwingi mpaka unamwagika. Bosi wa Ayoma, kwa sababu kwenye is online TV ambazo wanapambana watu waenda mpaka nje ya nchi, wanasafirisha waandishi wa habari kwa ajili ya kupata coverage ile ya Ayoma TV, hakuna zaidi yao.
shukrani kwake.
Bosi unaopiga mwingi mpaka unamwagika. I love you Ayoma TV. We are together.
Bwana, shukrani sana mwanangu.
Asante, asante sana. Sikiza. Ayoma! Ayoma! Ayoma!
Niambie.
Ayoma!
Sikia.
Ayoma!
Hey!
Ayoma!
Hey, hey.
Ayoma!
Oya, oya.
Ayoma!
Kwa sauti.
Ayoma!
Shukrani sana, shukrani sana MEIDAH.
Ayoma! Kwanza.
Na nafikiri vipi tunabaki mpaka kombe au tunarudi kwanza mjini?
Nilikuwa nimepanga niondoka, itabidi nibaki tu.
Itabidi baki.
Hakuna namna.
Bwana, shukrani sana.
Tuko pamoja wanangu. Basi pana majali.
Ayoma, nasemaje?
Poa poa mwanangu.
Tena tumeangalia mpira wote.
Msikize mwambo kwanza.
Uongo mimi na wewe.
Sawa sawa.
Uliamini zile goli tatu zitarudi?
Mimi ni
Sasa hii ndo Yanga. Hao ndo wananchi.
Maua Ayoma.
Basi shukrani sana.
Hao ndo